Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewatoa hofu na kuwahakikishia Watanzania na wanajamii ya Kariakoo kwamba kazi kubwa ya uokoaji inaendelea ili kuokoa watu waliofukiwa baada ya jengo kuporomoka Kariakoo, ambapo amesema juhudi za kupeleka oksijeni chini zinafanyika ili wapate hewa safi. Akiongea na wananchi baada ya kukagua zoezi la uokoaji leo, Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema, taenda kunukuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatoa pole sana kwa ndugu wa familia ambazo ni waathirika wa tukio hili, wafanyabiashara wengi ambao biashara zenu zipo kwenye jengo na zimeangukiwa na jengo hili, pamoja na jumuiya yote ya Kariakoo. Pokeeni salamu hizi za pole kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali kwa ujumla. Tunajua wakati kazi inaendelea na nimeenda kuona makamanda wetu wa uokoaji wanaendelea, tumeona tuwaache waendelee. Lugha nzuri ya sasa ni kuhakikishia Watanzania na wanajamii ya Kariakoo kwamba kazi kubwa ya uokoaji inaendelea, vyombo vya ulinzi vyote vipo. Tuombe Mungu wanaookolewa wawe hai. Nimeona mtu ametoka anasema wenzangu wapo chini, kwa hiyo tuhakikishe hatutumii nguvu bali tunatumia akili ili kuwaokoa kule chini. Jitihada za kuwapelekea oksijeni kule chini zinaendelea ili watoke wakiwa hai. Watanzania ni watu wenye ukarimu sana. Baada ya ghorofa hili kudondoka, wananchi wamejitokeza kwa wingi kwenda kuondoa kile kifusi, wakifanya jitihada za kuweza kuwasaidia ili wananchi wengine hawa waweze kutoka wakiwa salama. Kiukweli wananchi wengi na Watanzania wengi wana uzalendo na ni wakarimu sana.